Wajumbe wa halmashauri ya kijiji cha Nyamishiga kata ya Runguya halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamemtuhumu diwani wa kata hiyo Benedict Manueli kujinufaisha na rasilimali zinazotokana na mgodi huo na kijiji kutoona manufaa yoyote. Wakizungumza na waandishi wa habari kijijini hapo, wamesema pamoja na mgodi huo bado kijiji kinakabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo ubovu wa miundombinu za barabara, ukosefu wa nyumba za walimu pamoja na huduma zingine.
Kwa majina mimi naitwa Renatus Clement Mtoni, ni mwenyeji wa hiki kijiji cha Nyamishiga, kata ya Lunguya, halmashauri ya wilaya Msalala. Nimeteuliwa kuwa mjumbe wa serikali ya kijiji mwaka uliopita. Tukaanza miradi zetu hapa kama serikali ya kijiji, tukapata bahati tena. Tumeanzisha miradi kweli, tukajiteua kama serikali ya kijiji kwenda kusimamia nini capacity ka serikali ya kijiji. Kwa hiyo tumejitahidi kwenda kukusanya hiyo hela, lakini hela mafanikio yao hatuoni. Ni baada ya pale ikawezekana tena nani mfuko mwenyewe tukipata kwenye duara hata shilingi milioni 800,000 tunauza. Baada ya kukusanya hata milioni 3, mheshimiwa diwani anakata hivi ni pesa yake ya kwenda kuwezesha kata. Hapa kijijini hatujapata chochote. Baada ya pale tukipata kama serikali tumekwenda kusimamia, tukipata hata milioni 2 laki milioni 3 tunapewa percent sisi kama kijiji, lakini ndio waathirika wakuu. Mashamba yetu yanachimbwa, yanaharibiwa, watu tunaibiwa sisi wana kijiji. Yani kwa kweli pale mheshimiwa diwani hatutendei haki.
Ni mjumbe wa kamati wa halmashauri ya kijiji. Kwa kweli kero zinazosumbua hapa Nyamishiga, yani hatuna mabarabara, bahati tumeshaipata, tumepata, yani tumebahatika tumepata migodi, lakini hapa yani Nyamishiga tuna mapungufu makubwa sana. Majengo ya walimu hatuna, mabarabara, yani hata maji hatuna. Sisi tunachoomba kwa Mheshimiwa Rais, jamani, mtuangalie, mtusaidie, bora wale hata sisi yani asilimia zetu za hapa mgodini zile zinabaki hapa hapa kutusaidia kujenga mabarabara, kujenga nyumba za walimu na madarasa.
Serikali ya kijiji tunapigana sana katika maendeleo. Ukisema sema sana, ukiwa msemaji sana wanakusota. Sasa tutasemea wapi? Mbona serikali ingeangalia haya mambo yakayaweka sawa. Kwa hiyo sasa katika Nyamishiga tumepata neema kwa kupitia dhahabu. Dhahabu tumepata neema, lakini ule mfuko uliowekewa kwamba serikali ya kijiji tukapata ule mfuko, tungeweka maendeleo ya kijiji, tukaweka shuleni pale tukajenga, lakini sasa yuko hivyo hivyo. Walimu wanakaa Lunguya, mara Segese, maendeleo ya shule hayapo, elimu haipo.
Kwa jina naitwa Joseph Kulwa Buzilima, ni mjumbe wa halmashauri serikali ya kijiji cha Nyamishiga. Changamoto ya kijiji chetu, kero ambazo tunazozipata, tunayo bahati kubwa sana, tumepata bahati ya kupata madini kama vile dhahabu. Tumeanza na chimbo namba 1 ambako tumepata kipato cha shilingi 400,000, ambapo sio sawa, sababu mgodi huo ulimudu miezi karibu mitatu au zaidi ya mitatu. Pamoja na hayo, tukawa tena tumepata bahati kijiji chetu kupata tena mgodi mwingine ambao ni namba 2 wa Ishokela. Kwa bahati nzuri tunapata hela nyingi. Mheshimiwa Diwani Musa Manwali alikuja akatetea kuwa kijiji kipate mfuko wa kijiji. Mfuko huo kwa kweli manufaa hatupati. Tunakusanya kiasi cha shilingi milioni 2, tunapata kijiji 100,000 au 200,000. Hizo pesa inaonekana kwamba tunagawana na kata, sababu alitaja kwamba Mfuko huu ni wa kijiji, ila na kata itakuwa inachukua. Ndio maana tunaona katika maendeleo yetu hapa kijijini, kwenye shule yetu hapa hatuna nyumba za walimu. Walimu wanalala Lunguya, wengine wako Sekese.
Akijibu malalamiko hayo, diwani wa kata ya Runguya Benedict Manueli amesema kwa sasa mradi uliopewa kipaumbele katika kijiji hicho ni sekta ya afya, ambapo kuna ukamilishaji wa zahanati ya kijiji na miradi mingine itafuata baadaye.
Mipango yetu ni kwamba tunaenda sasa kuanzisha ujenzi wa nyumba ya mtumishi ambayo itaweza kubeba familia mbili kwa wakati mmoja. Lakini nadhani baada ya hatua hiyo tena sasa pale shuleni kwetu Nyamishiga kuna upungufu wa nyumba za walimu. Tulizo nazo tunayo moja tu ya kudumu, lakini kuna nyumba za walimu ambazo ziko ni za matope, ni za tofali, lakini ni za tofali za tope. Tuna mpango sasa wa kuja kufanya ukarabati au kujenga nyumba zingine sasa za kudumu baada ya kuwa tumekamilisha hicho kipaumbele cha zahanati, kipaumbele cha nyumba ya mtumishi, tutahamia sasa kwenye miradi mingine.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Paulo Kayanda, Mohab TV.
Kahama Huduma Company Limited ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, umeme na maji. Wanapatikana jengo la Machali Tower lililopo Isaka Road, Kahama. Kwa maelezo zaidi wapigie simu namba 0786 92 83 27 au 0769 14 94 66. Karibu Kahama Huduma Company Limited, kwani wao ni wabobezi wa vifaa vyote vya ujenzi.